Hello queens.
Hey.
How are you?
Good.
Mnajisikiaje?
Clocking.
Okay, ready for the game?
Kama kawaida. Yeah.
So nataka tu play game hapa. Nitauliza maswali na baada ya kuuliza, kama utaona hicho kitu unakihitaji, utakaa, utaendelea kukaa kwenye siti yako. Kama sio kitu chako, utanyanyuka, right? Are we together?
Yeah.
Let's start the game in 3, 2, 1. Let's go. Mwanaume handsome lakini bahili.
Arudini wenye tamaa.
Tajiri lakini hana muda wako. Mwanaume mcheshi sana lakini hana pesa.
Mcheshi lakini hana pesa.
Hana pesa. Mcheshi sana lakini hana pesa.
Mimi nampenda, tutacheka tu.
Hamna shida, tutacheka.
Tutacheka maneno yake.
Tajiri lakini anaongea sana.
Pumbavu.
Mwanaume anakupenda sana lakini ana wivu kupita kiasi.
Sawa, ndo mapenzi.
Anakupenda sana lakini hakupi attention.
Kwa nini bila attention?
Eh? Ah, mimi nitamsubiri, hamna shida. Attention.
Attention please.
Mwanaume mrefu, mweusi, mzuri lakini hayuko romantic.
Nitamfundisha.
Tafundisha. Mimi
Itakuwa nimezoea fupi.
Arudi kesho. Umezoea fupi uwe mkuu wa neno hapa.
Mwanaume ana pesa nyingi lakini hana heshima.
Akakae na mama yake mzazi.
Mwanaume ana pesa nyingi na anaheshimu kila mtu.
Sasa sina
Jamani.
Mwanaume anakutumia zawadi nyingi lakini hasikilizi hisia zako.
Pumbavu, zawadi akampesha pesa yake.
Akae nazo wewe kama kuweza.
Jinga jinga.
Mwanaume ambaye hana zawadi yoyote lakini anakujali kwa kidogo alichonacho.
Ah, I love you.
Jamani.
Mwanaume anakupenda lakini kila siku anamwongelea ex wake.
Hatuamini.
Mwanaume ambaye anakupenda lakini ni mtu wa social media kupita maelezo.
Hatuwataki hapa.
Anakupigia simu kila saa lakini anachelewa kurudi nyumbani.
Labda uko kazini.
Anachelewa kurudi kazini, matatizo yake ni nirudi nyumbani nibaki niondoke. Mimi nachukia.
Simu nini? Wewe simu hamna nyumbani arudi nini?
Yaani nishasahau.
Ulisahau.
Vyote mimi hivyo havipo. Au tuangalie huyu mtu.
Mwanaume anayekuposti sana lakini malaya.
Akome.
Kuna muda sielewi challenge.
Ananicholesha. Yaani ananicholesha big time.
Wewe tuwe kimya kimya gizani.
Mwanaume mzuri sana lakini ananuka mdomo.
Hapana. Hapana, hapana.
Hajaonga.
Tutaongea tukimaliza.
Mwanaume mzuri sana lakini hana akili.
Sasa wa nini?
Hamna, mimi nitamsaidia.
Akili.
Akili gani?
Unajua ndazimu jana.
Ah, mimi nitaongea naye baby.
Hujamkuta. Utaongea naye nini Jaki? Tushapewa akili ya.
Tasema naye.
Mwanaume handsome, ana pesa, presentable, gentleman wa kufa, wa kwenda kabisa, anakupa kila unachotaka, pesa, zawadi na kila unachokihitaji, lakini tu ni mume wa mtu na ana familia.
Eh? Mi Yesu nisaidie, lakini nye rudini, rudi Ailini, rudi Kajala, rudi Jaki, njoo huku. Nye rudini Ailini na Kajala waongo.
Rudini, rudini, rudini.
Rudi.
Rudini.
Hello queens.
Hey.
How are you? Mnajisikiaje?
Clock it.
Okay, ready for the game?
Yeah.
So nataka tu play game hapa. Nitauliza maswali na baada ya kuuliza, kama utaona hicho kitu unakihitaji, utakaa, utaendelea kukaa kwenye siti yako. Kama sio kitu chako, utanyanyuka, right? Are we together?
Yeah.
Let's start the game in 3, 2, 1. Let's go. Mwanaume handsome lakini bahili.
Arudini wenye tamaa.
Tajiri lakini hana muda wako. Mwanaume mcheshi sana lakini hana pesa.
Mcheshi lakini hana pesa.
Hana pesa. Mcheshi sana lakini hana pesa.
Mimi nampenda, tutacheka tu.
Hamna shida, tutacheka.
Tutacheka maneno yake.
Tajiri lakini anaongea sana.
Pumbavu.
Mwanaume anakupenda sana lakini ana wivu kupita kiasi.
Sawa, ndo mapenzi.
Shida.
Anakupenda sana lakini hakupi attention.
Kwa nini bila attention?
Eh? Ah, mimi nitamsubiri, hamna shida. Attention.
Attention please.
Mwanaume mrefu, mweusi, mzuri lakini hayuko romantic.
Nitamfundisha.
Tafundisha. Mimi tu mimi
Itakuwa nimezoea fupi.
Arudi kesho. Umezoea fupi uwe mkuu wa neno hapa.
Mwanaume ana pesa nyingi lakini hana heshima.
Akakae na mama yake mzazi.
Mwanaume ana pesa nyingi na anaheshimu kila mtu.
Sasa si mwenyewe jamani.
Mwanaume anakutumia zawadi nyingi lakini hasikilizi hisia zako.
Zawadi akampesha pesa.
Akae nazo yeye kama kuweza.
Jinga jinga.
Mwanaume ambaye hana zawadi yoyote lakini anakujali kwa kidogo alichonacho.
Ah, I love you.
Jamani.
Mwanaume anakupenda lakini kila siku anamwongelea ex wake.
Hatuamini.
Mwanaume ambaye anakupenda lakini ni mtu wa social media kupita maelezo.
Hatuwataki hapa.
Anakupigia simu kila saa lakini anachelewa kurudi nyumbani.
Labda uko kazini.
Mitikasi.
Simu tena.
Anachelewa kurudi kazini, nibaki nirudi nyumbani, nibaki niondoke. Mimi nachukia.
Simu nini?
Anachukia sasa.
We simu hamna nyumbani arudi nini?
Yaani nishasahau.
Ulisahau.
Vyote mimi hivyo havipo. Ah. Au tuangalie huyu mtu.
Mwanaume anayekuposti sana lakini malaya.
Akome.
Kuna muda sielewi challenge.
Kuchorana huko. Ananicholesha. Yaani ananicholesha big time.
Eh.
Post post.
Bora tuwe kimya kimya gizani.
Mwanaume mzuri sana lakini ananuka mdomo.
Hapana. Hapana, hapana.
Hajaunga.
Eh, tutaongea tukimaliza.
Hapana.
Hapana.
Mwanaume mzuri sana lakini hana akili.
Sasa wa nini huyo?
Akili. Hamna, mimi nitamsaidia.
Afanya maisha gani?
Akili.
Eh, akili gani inategemea?
Unajua ndazimu jana.
Ah, mimi nitaongea naye baby.
Hujamkuta wewe.
Utaongea naye nini Jaki?
Mtu shapewa akili ya.
Tasema naye.
Mwanaume handsome, ana pesa, presentable, gentleman wa kufa, wa kwenda kabisa, anakupa kila unachotaka, pesa, zawadi na kila unachokihitaji, lakini tu ni mume wa mtu na ana familia.
Eh? Mi Yesu nisaidie, lakini nye rudini, rudi Ailini, rudi Kajala, rudi Jaki njoo huku. Nye rudini Ailini na Kajala waongo.
Rudini, rudini, rudini. Rudini, rudini.